Eid Mubarak mwana SnS popote pale ulipo, bila shaka sikukuu inakwenda vizuri sana kwako. Sisi hapa SnS kama kawaida tunakujuza mengi ambayo yanaendelea hapa nyumbani lakini duniani kwa ujumla pia. So unafahamu kwamba jana Ijumaa, official DJ wa Harmonize DJ7 aliachia wimbo ambao amemshirikisha Harmonize. Hii kwake imekuwa ni kitu kikubwa sana. Ameeleza katika post yake ambayo mwishoni nitakusomea jinsi ambavyo hii imekuwa ni special kumpata Harmonize katika ngoma hii iitwayo Say Yes. Lakini kile ambacho Harmonize leo siku ya Eid amekiweka wazi ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Kuna sauti ya dada anayesikika katika sehemu ya ni kama bridge ile. Kwa mujibu wa Harmonize ni Esma Platnumz, dada yake Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa kile ambacho Harmonize amekiandika, ameshare kipande cha ngoma hiyo na kusema Eid Mubarak my people, DJ7 Worldwide featuring Single Boy and Esma. Hashtag say yes out now. I didn't want to say this but I have to give shout out to the queen. Kwa hiyo anasema hakutaka kusema hivi lakini imebidi ampe maua yake malkia. Hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha hapo kwenye baby kitendawili tega naziona popo mbili macho. Maana yake ni hivi, pale anaposema baby kitendawili kuna sauti ya kike inasema tega, naziona popo mbili, inajibu tena macho. So anasema hizo sauti mbili ni za Esma. Esma Platnumz done it. Thanks for the pure love and friendship Chima, God bless you. Link on bio, Chopa made me do this. Okay, kwa mujibu wa Harmonize ngoma ameifanya kwa sababu ya Chopa. I think labda kudedicate mapenzi yake na Rika Saragoni mkewe. Hapo ambacho amekisema Harmonize ni surprise kwa wengi sana, kwa sababu how is it possible? Tunafahamu kwamba Harmonize na Diamond Platnumz sasa hivi ni sawasawa na kusini na kaskazini, mafahari wawili wasiokaa pamoja. You know what happened. Sasa inawezekana vipi Esma akakubali kushirikishwa na Harmonize na hivi tena ikawa hivi? Kulikuwepo na hizo tetesi kwamba kuna uhusiano kati ya wawili hawa, kitu ambacho bado hakijawa confirmed, lakini yeye amesema kwamba ni rafiki yake. So urafiki pengine haukufa, pamoja na kwamba Harmonize yeye na kaka yake Esma hazihivi, lakini hiyo ina maana kwamba wao pia wakosane, kwa sababu they were family wakati yuko WCB. Hiki ndicho ambacho pengine this whole project inamaanisha, kuweza kumweka Esma naye akafanya hizo back vocals kama ambavyo ameelezea hapa. Hiyo ni surprise kwa wengi sana kiukweli. Imewezekana vipi? DJ7 mwenyewe ameandika hapa chini, thank you for this amazing tune, by the way best friend aliua sana, she killed it. Unaona, so yeye mwenyewe vile vile amesema DJ amekubali Esma alichokifanya. Comments za watu mbalimbali, adui yako muolee dadake atakuheshimu. Huyu anasema hivyo. Diamond Platnumz is typing. Well, so imekuwa ni surprise kwa watu wengi sana. Nataka nikuulize, unadhani hiki ni kitu kizuri Esma kufanya hivi kuzingatia kilichopo kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, na unadhani upande ule wa pili watajisikia vipi? Je, watapenda kweli ama itakuwaje? Nataka nisikie kutoka kwako. Speaking of DJ7 Worldwide, nilisema kwamba aliandika waraka mrefu sana wa namna ambavyo hii ngoma imetokea. Anasema niwape story fupi kuhusu huu wimbo. Ilikuwa ndoto yangu kufanya wimbo na Konde Boy ambao atakuwa peke yake kwenye ngoma, yani mwanzo mwenga amalize mwenyewe. Mimi na Konde tushafanya ngoma mbili, lakini zote za kushirikisha wasanii wengine kama Litakufa Jitu featuring Country Boy na Twende Wote featuring Baddest 47. Basi siku moja tupo gym, akaniambia inabidi tufanye ngoma moja ambayo nipo mwenyewe, itakusaidia sana moyoni. Na nikajisemea ehe, hapa hapa na komaa hadi jambo litokee. Basi nilipiga simu kwa producer wengi zaidi ya 10 kuwaomba wanitumie beat ili jioni yake tuingie studio, maana nishaona anamzuka mwingi sana ile siku. Ni kama uwe na dem fulani anakusumbua alafu siku akupigia kwambia nakuja au kuna sehemu yupo umfuate. Basi bana, tukachukua yari usiku pale Slipway, wakaja producers kama wanne na nilikuwa na beat nyingine nimetumiwa kutoka nje. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusingekosa beat ya kurekodi. You can imagine studio session ya kwenye yari. Mbwembwe zote tuliishia kurekodi wimbo moja usiku kucha, tena verse moja tu, tena verse ya pili tukampa msanii mwingine amalizie. So leo ngoma langu halikutimia, japo ile ni bonge la ngoma. Nikaona hapa ni kutimba kwa Konde kila siku asubuhi, mchana, jioni, akilala ndo na mimi naenda kulala. Maana in music huwa hamna kupush sana, things comes automatically, yani unasubiri vibe itokee. Kuna siku tuliita producers wakaja na beat 177 za mapiano na bado hatukupata kitu. Basi bana, kwenye zile nenda rudi tukawa tunasikiliza beat za B-Boy Beats, tukaipata beat hii ya Say Yes, ila hatukurekodi. Mimi nikasepa. Kama baada ya siku tatu tukakutana gym asubuhi, akaniambia mzee, jana nimerekodi bonge la ngoma kuplay ndio naisikia Say Yes for the first time. Dream come true, ngoma leo imetoka. Hivyo Nyimbo wakati anarekodi alikuwa na rafiki yake wa siku nyingi, na ndio ameweka ile sauti ya kike kwenye bridge, Baby Kitendawili Tega. So tayari tushamjua rafiki yake wa siku nyingi ni Esma Platnumz. Let me thank myself kwa kuwa mvumilivu, maana nimesubiri for years. Shout out to Harmonize for blessing me this amazing tune. The song is out worldwide. Stream, download, share with your lovers and friends. Let's go. So it is what it is. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.